Hello, mmeona? Yaani ni kwamba hakuna anayependa kuzeeka, hakuna asiyependa kupendeza, hakuna asiyependa kuwa na nywele nzuri, hakuna asiyependa kuwa na ngozi nzuri. Kutwa watu wanaenda huko wapi kufanya surgery kwa ajili ya kuvuta ngozi juu, kutengeneza pua, kutengeneza macho, sijui kufanya nini. We una mikono yako umepewa na Mungu, kwa nini utengeneze ngozi yako? Huna hela za kwenda kufanya surgery, kwa nini usipambane na mikono yako kutengeneza ngozi yako? Kuna watu ambao wana uvimbe chini ya macho, wameanza kuwa na uvimbe chini ya macho, inapoteza urembo wako. Kuna watu hii mstari ambayo iko kwenye pua ikizidi inapoteza urembo wako. Lakini kuna watu wana makunyanzi, wrinkles kwenye macho, inapoteza urembo wako. Sasa ni nini ufanye? Bidhaa hizi hapa my dear. Sasa panazungumza kidogo na yule ambaye ana wrinkles, hii kitu imeziba mpaka pua imedumbukia ndani. Fanya yoga, inaitwa yoga ya uso, masaji ya uso. Umetoka zako kuoga, umenawia scrub pamoja na cleanser, umezichanganya, ndio sabuni Flora anayoogea. Ukitoka bafuni, shoga yangu hapa hmm. Ukimaliza unakuja kama ni jioni, umetoka kazini, umechoka, unachukua rejuvenating, unakwenda kwenye rejuvenate yako, unaipaka usoni, unafanya kama hapo anavyofanya. Unamwona huyo mzungu shogangu, huyo ni mzee, lakini mwangalia alivyo mzuri, mwangalie anavyo taradadi. Sasa mzee ukikukamata umezubaa mwenyewe.